Je, ni kweli mwanamke haruhusiwi kusema kanisani? Je, ni kweli mwanamke haruhusiwi kusema kanisani? Yako makanisa kadha wa kadha hivi sasa ninavyozungumza hayampi ruhusa mwanamke kufundisha kanisani, na yako machache sana hivi sasa ndiyo yanaanza kuruhusu wanawake kuwa wachungaji. Miaka nenda miaka rudi, KKKT kwa mfano, wanawake walikuwa sio wachungaji kabisa. Yako makanisa ambayo mpaka sasa hayaruhusu mwanamke kuwa mchungaji, kama kanisa linaloamini linaloitwa Jesus Only. Makanisa kama ya Kisabato hayaamini kitu cha namna hiyo, hawaruhusu kabisa mwanamke kuwa mchungaji kwa mfano, hawaruhusu. Na yako makanisa nimeanza kusikia hivi karibuni kwa shida sana mwanamke anakuwa mchungaji kama FPCT. Na hata nazungumza habari ya TAG kwa mfano, hata mwanamke akiwa mchungaji katika kanisa la TAG kuna baadhi ya mambo haruhusiwi kufanya. Hata EAGT yenyewe kuna baadhi ya mambo haruhusiwi kufanya. Kwa mfano, yako mambo machache kama mambo ambayo nimeyasikia ni kama kubatiza, kama meza ya Bwana, kufungisha ndoa na kadhalika. Sasa je, ni kweli sasa mwanamke haruhusiwi kuzungumza kanisani? Jambo la kwanza la kufahamu, la kuzingatia, nini maana ya kanisa? Je, kanisa ni jengo lenye paa? Hapana, kanisa sio jengo. Kanisa linatokana na neno la lugha ya Kiyunani linaitwa eklesia. Eklesia tafsiri yake ni watu walioitwa watoke miongoni mwa watu wengine. Wana wa Israeli walipokuwa Misri, walipoitwa na Mungu kwa mkono wa Musa, wakatoka miongoni mwa Wamisri. Walipotoka miongoni mwa Wamisri, hilo kundi lilipotoka liliitwa, lilipokuwa jangwani sasa liliitwa kanisa la jangwani. Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 38. Yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani pamoja na yule malaika aliyesema naye. Nirudie, yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani. Anze mstari wa 37. Musa huyo ndiye aliwaambia Waisraeli, Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye. Yeye ndiye aliyekuwa na kanisa, yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani pamoja na yule malaika. Musa alipowaita wana wa Israeli, Bwana alipowaita wana wa Israeli kwa mkono wa Musa, lile kundi lilipotoka sasa Misri, kundi hilo lilipokuwa jangwani liliitwa kanisa la jangwani. Ndani ya kanisa hilo la jangwani kulikuwako na mwanamke nabii aliyeitwa Miriam. Kumbuka neno nabii maana yake linatokana na neno la lugha ya Kiebrania linaitwa nabii, ambayo tafsiri yake ni msemaji wa Mungu. Ni mtu ambaye anayechukua maneno ya Mungu alafu anawapa watu wengine. Mungu alimfanya Musa kama Mungu kwa Farao, na Haruni akafanywa kama nabii wa Musa. Yaani Musa kwa sababu alikuwa hawezi kuzungumza vizuri, akawa anamwambia Haruni, Haruni azungumze na Farao. Kwa hiyo Musa alifanywa kama Mungu kwa Farao na Haruni akafanywa kama nabii. Kwa kuwa Haruni alikuwa ni kama nabii kwa Musa, yeye ndiye alikuwa mzungumzaji wa Musa, anachukua maneno ya Musa na kumwambia Farao. Kwa nabii ni mtu anayechukua maneno ya Mungu na kuambia watu. Kutoka sura ya 4 mstari wa 16, naye atakuwa msemaji wako kwa watu, hata yeye atakuwa mfano wa kinywa kwako, nawe utakuwa mfano wa Mungu kwake. Kwa hiyo Haruni alikuwa ni kama nabii wa Musa ambaye anapeleka maneno ya Musa kwa Farao. Sasa Miriam anapotajwa kwamba yeye ni nabii, alikuwa ni nabii katika kanisa la jangwani. Mwanamke huyu maana yake alikuwa anachukua maneno ya Mungu na kuwaambia watu kanisani, katika kanisa lililoko wapi? Jangwani. Maana yake mwanamke huyu alikuwa anazungumza. Kanisa likasafiri na Miriam akawa analiambia kanisa. Analiambia kanisa. Kwa hiyo alikuwa anasema kanisani. Kanisa hilo likasafiri, hatimaye limeingia Kanaani. Lilipoingia Kanaani, hata ndani ya Kanaani Mungu alimuinua nabii mwanamke anaitwa Debora, ambaye ndiye alikuwa anawaamua Israeli wote. Kanisa lote linamkusanyikia Debora. Debora anasema na kanisa. Waamuzi sura ya 4 mstari wa 4 mpaka mstari wa 5. Basi Debora nabii mkewe Lapidothi ndiye aliyekuwa mwamuzi wa Israeli wakati ule, naye alikaa chini ya mtende wa Debora kati ya Rama na Betheli katika nchi ya vilima vilima ya Efraimu. Wana wa Israeli wakakwea kwake awaamue.
Anayeamua ni nani? Nabii mke. Anaamua nini? Kanisa lililoko wapi? Jangwani. Ndiye mwamuzi, anaamua yeye. Sio hilo tu, Paulo mtume ambaye amesema mwanamke asizungumze kanisani, mwanamke asizungumze katika kanisa, alikuwa na watendakazi wake, mtu na mke wake wanaitwa Priscilla na Akila, ambao walikuwa na kanisa lao, katika nyumba yao. Warumi sura ya 16 mstari wa 3 mpaka wa 4. Nisalimieni Priska na Akila, watendakazi pamoja nami katika Kristo Yesu, waliokuwa tayari hata kukatwa kichwa kwa ajili ya maisha yangu, ambao ninawashukuru, wala si mimi tu, ila na makanisa ya mataifa yote pia. Nisalimieni na kanisa lililomo katika nyumba yao. Kwa walikuwa na kanisa ndani ya nyumba yao. Huyu Priscilla na Akila ambao alikuwa ni mke na mume na walikuwa ni watendakazi wa Paulo mtume. Siku moja katika pita pita zao wakakutana na mtu mmoja ambaye alikuwa anahubiri aliitwa Apollo, ambaye alijua ubatizo wa Yohana tu. Walipomsikiliza wakamchukua Apollo huyu wakampeleka nyumbani kwao, yani kanisani, wakaanza kumfundisha wote. Maana yake mwanamke anamfundisha, mwanaume anamfundisha. Walimfundisha wapi? Kanisani. Basi Wayahudi, Matendo ya Mitume sura ya 18 mstari wa 24 mpaka mstari wa 26. Basi Myahudi mmoja jina lake Apollo, mzaliwa wa Iskanderia, mtu wa elimu, akafika Efeso, naye alikuwa hodari katika maandiko. Mtu alikuwa amefundishwa njia ya Bwana, na kwa kuwa roho yake ilikuwa ikimwaka, alianza kunena na kufundisha kwa usahihi habari za Yesu. Naye alijua ubatizo wa Yohana tu, akaanza kunena kwa ujasiri katika sinagogi. Hata Priscilla na Akila walipomsikia, wakamchukua kwao, wakamweleza njia ya Bwana kwa usahihi zaidi. Walimpeleka kwao ambapo kuna kanisa, wote wakawa wanamfundisha. Swali la kujiuliza, Paulo alikuwa hajui kwamba watu wake wanafundisha kanisani? Bila shaka alikuwa anajua. Kwa nini Paulo aseme sasa simpi mwanamke ruhusa ya kuzungumza kanisani? Kwa nini azungumze hivyo? Nirudie andiko hilo, Wakorintho wa kwanza 14:34 mpaka 35. Wanawake na wanyamaze katika kanisa, maana hawana ruhusa kunena, bali watii kama vile inenavyo Torati nayo. Nao wakitaka kujifunza neno lolote, na waulize waume zao wenyewe nyumbani mwao, maana ni aibu wanawake kunena katika kanisa. Kwa nini alizungumza maneno haya? Je, ni kweli alikuwa anamaanisha wanawake wasizungumze kabisa? Jibu ni la. Katika kanisa la kwanza, hasa katika nyakati hizi za Korinto, wanawake walikuwa wana tabia fulani mbaya ya kutaka kuwaburuza waume zao, ya kutaka kuwatawala waume zao. Paulo mtume kwa Roho Mtakatifu akatoa agizo ili kuiondosha tabia ya kutawala waume zao, kuwaeka chini ya maongozi ya waume zao, wawe wanyenyekevu kwa waume zao, wasiwatawale waume zao. Andiko linatoa ushahidi wa jambo hili ni Timotheo wa kwanza sasa sura ya 2 mstari wa 11 mpaka mstari wa 12. Mwanamke na ajifunze katika utulivu, akitii kwa kila namna. Maana walikuwa hawatii, ndio maana walikuwa wanaambiwa na watii katika kila namna. Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanamume. Maana yake walikuwa na tabia ya kutawala wanaume, bali awe katika utulivu. Shida ilikuweko hapa kwa hao wanawake, walikuwa wanataka kutawala waume zao ili kuwarudisha katika mamlaka yao ya kuto kutawala waume zao, watiishwe chini waume zao. Waliambiwa sasa wasizungumze kabisa kanisani. Wakitaka kuzungumza wakaulize waume zao nyumbani, na waume zao wakiwapa ruhusa waseme, wasipopewa ruhusa wasizungumze. Na wakitii hayo, maana yake watakuwa wamerudi chini ya mamlaka ya waume zao. Na akiwa wamerudi chini ya mamlaka ya waume zao, maana yake hakuna dhambi kuzungumza katika kanisa. Ndio maana Paulo mwenyewe akasema katika Wakorintho wa kwanza sura ya 11, si kwamba Paulo mtume kwa Roho Mtakatifu alikuwa anakataza kabisa wanawake kusema, hapana. Alishatoa uhalali wa mwanamke kuzungumza kwa sharti lifuatalo. Wakorintho wa kwanza 11:4 mpaka mstari wa 5. Kila mwanamume asalipo au anapohutubu naye amefunika kichwa, yuaibisha kichwa chake. Bali kila mwanamke asalipo au anapohutubu bila kufunika kichwa, yuaibisha kichwa chake, kwa maana ni sawasawa na yule aliyenyolewa. Bali kila mwanamke asalipo au anapohutubu, kila mwanamke anaposali au anapohubiri bila kufunika kichwa. Andiko hili linaonesha, linatoa ruhusa, na ilikuwa ni kawaida kabisa mwanamke kufundisha, ilikuwa ni kawaida kabisa mwanamke kusali na kufundisha katika kanisa, ila sharti lililokuwako ni kuzungumza, ni kufunika kichwa. Kumbe Paulo mtume hakuzuia mwanamke kuzungumza, hakuzuia mwanamke kusema, hakuzungumza mwanamke kufundisha, na isipokuwa aliwakataza wale wote ambao walikuwa na tabia ya kutawala waume zao. Swali la kujiuliza sasa, je, Katika Wakorintho wa kwanza 14:34 mpaka 35 yako mambo ya kujiuliza kama mtu na akili timamu. Wanawake na wanyamaze katika kanisa, maana hawana ruhusa kunena, bali watii kama vile inenavyo Torati nayo. Nao wakitaka kujifunza neno lolote na waulize waume zao wenyewe nyumbani mwao. Swali la kujiuliza, wale ambao hawana waume walikuwa wanamuuliza nani? Maana yake andiko hilo lilikuwa haliwahusu kabisa, hawakuwa na kesi hiyo, waliruhusiwa kufundisha. Unahitaji kujifunza zaidi, unahitaji kuuliza maswali, iko namba yangu ya simu 0653 91 37 35, 0759 56 39 29. Zaidi sana unaweza kupata somo hili vile vile katika Facebook account Calvin Stefano Nicodemus au Holiness Church au Kanisa la Utakatifu. Mungu akubariki.